Jina langu naitwa Titus Kaguo, ni meneja wa mawasiliano na uhusiano wa Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA. Tupo ndani ya Sabasaba katika maonesho ya 48, jengo hili la Karume. Lengo kuu ni kubwa moja, utoaji wa taarifa kwa umma. Na hii ni maagizo ya wizara, kwa maana ya kwamba waziri wa nishati ambaye ni naibu waziri mkuu ametuagiza taasisi zake ziwe zinatoa taarifa kwa wingi kwa shughuli zile ambazo zinafanywa, Watanzania wajue ni mambo gani yanayofanyika ili wafaidike. Sasa tulivyokuta kuna fursa ya maonesho, tukasema tuje hapa. Pamoja na mambo mengine, idara yangu inahusika kutoa elimu kwa umma, lakini pia inahusika na utoaji wa taarifa. Sisi huwa mambo yetu yote yanakuwa wazi, kwa maana ya kwamba yoyote anayetaka kupata taarifa ya EWURA asisumbuke. Ndiyo maana tumeleta hii annual report ambaye ni mpya kabisa ya sasa hivi, imepitishwa na CAG, tumeichapisha Watanzania waone humu ndani mna madudu gani ya EWURA, mazuri au mabaya yako humu, na hilo ndio uwazi wa mdhibiti, ili hawa Watanzania wajue ni nini ambacho kinafanyika. Sasa tuko hapa kutoa elimu mbalimbali. Tunatoa elimu kwenye masuala ya petroli, tunatoa elimu kwenye masuala ya umeme, tunatoa elimu kwenye masuala ya gesi asilia, lakini pia tunatoa elimu kwenye masuala ya maji na usafi wa mazingira. Kwenye gesi asilia kwa haraka haraka tunawahamasisha watu, kama Bwana Mayala hujabadilisha gari yako, badilisha gari basi liwe linatumia gesi iliyokandamizwa inaitwa CNG. Lakini na Watanzania wengine wabadilishe. Mpaka sasa kuna magari zaidi ya 3000 yaliyobadilishwa. Lakini pia tunahamasisha wawekezaji wawekeze kwenye vituo vya ujazaji wa gesi, kwamba taratibu zimesharekebishwa na TBS kwamba kituo cha mafuta kinachouza mafuta kinaweza kuwa kinauza na kinaweka CNG na watu wakaendelee. Hii ni kwa uchache kwenye upande wa nini? Kwenye upande wa CNG, gesi asilia. Lakini tukija kwenye upande wa petroli inafahamika. Hakuna kitu ambacho utakisikia kimeshuka isiwe ni petroli hapa Tanzania. Kwa hiyo muda wote tunawapa sababu kwa nini muda huu kama tunavyosema imeshuka kidogo, na kwa nini inapanda, kwa nini utumie mafuta yaliyo bora, na kwa nini magari siku hizi hata kwenye foleni unakuta hakuna moshi. Haya yote watu wanadhani yamejitengeneza, lakini ni udhibiti wa EWURA unaofanya mafuta yawe salama ili Mtanzania huyu aendeshe gari kwa raha. Na ndio maana Bwana Mayala pamoja na huko Dar es Salaam, foleni zile za Dar es Salaam bado magari yamebanana, wanaita bumper to bumper, lakini huoni linalotoa moshi. Sio kwamba yamekuwa mapya, ni yale yale, ila yanatumia bidhaa ambayo imedhibitiwa, iko bora. Tukija kwenye umeme, mambo ambayo tunazungumza sana sana ni mambo ya utoaji wa leseni. Sana sana tumeenda kwenye upande wa leseni hizi za wanaofanya wiring, mafundi, na kuna leseni za magredi mengi sana, madaraja mengi. Sasa wengi hawa wanaofanya kwa mfano wiring kama aliyofanya humu, anaweza kufanya mtu ambaye ni mdogo tu, lakini awe na leseni ya EWURA. Hizi leseni zina madaraja, inaanza daraja A, daraja B, daraja C mpaka huko ambao wako special. Kwa mfano wale wanaofanya, wanaofuma, wanao rewind mashine wanakuwa na leseni zao. Lakini pia wanaofanya ule umeme kwa mfano wa kwenye sinema zile wanakuwa na utaalamu wao. Kwa hiyo hao wote tunawaelekeza kwamba waje kuomba leseni hapa, na wengi wanakuja sana, na wengi wanakuja sana. Na tukienda kwenye maji kama kawaida, Watanzania tunawahamasisha bili yako inavyosoma uwepo, lakini usilipe bili kama hujaletewa message inayokueleza kwamba usomaji wa mita ulikuwa hivi na bili yako hivyo hivi. Utakaa siku mbili ujiridhishe. Kama hujaridhika na ile message iliyokuja, unawafuata mamlaka inayohusika ili mzungumze. Sasa hilo sio limejianzia tu, ni sisi kama wadhibiti ambao tumefanyeje, tumefanikisha kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anapolipia bili lazima apelekwe message kwanza. Kila Mtanzania lazima ile mita yake isomwe wakati yeye hayupo. Haisomwi kwa kushtukiza kama zamani, kama Mheshimiwa Waziri wa Maji anavyoita bili bambikizi. Sasa sisi tunapambana nayo bili bambikizi isiwepo. Pengine kwa kumaliza tu nishukuru uongozi wa EWURA chini ya Dr. James Andilile, sababu ndio ameturuhusu tuje hapa, ametuamini na tumekuja na wataalamu wa kila eneo. Wataalamu wa petroli, wataalamu wa umeme, wataalamu wa gesi asilia, wataalamu wa maji, wote wako hapa. Lakini mkurugenzi mkuu ameamua tulete. Lakini pia kwenye idara ya sisi ambao tuko kwenye mawasiliano, Tumebobea, tupo wote hapa kama unavyoona tumesimama. Lakini pia nisisite kupeleka salamu zangu za pongezi kwa usimamizi mzuri unaofanywa na Wizara ya Nishati chini ya Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko, lakini na Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu na viongozi wengine ambao pamoja na Naibu Waziri wanatuongoza vizuri. EWURA kama unavyoona tunang'aa, tuko chini ya Wizara ya Nishati na mambo yanaendelea.